Nikagusia ambao wana own Kongo na madini na kila kitu. Bwana huyu hapa. Muda unaendelea kutoa majibu. Rubio anaongelea wazi wazi kuhusu,
Lakini pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wanajitokeza wakisema kwamba kuwe na nafasi ya diplomasia. Mazingira unaona yanaruhusu kuwa kuna mazungumzo kati ya pande hizi mbili?
Hapana, nasikitika kusema kwamba kwanza UN imekufa, imebakia sura. Rule based order pia imekufa, international laws zimekufa. Tuko katika kipindi ambacho those with power makes the rules. Wale wenye nguvu ndo wanafata, wanatengeneza masharti na kanuni.
Then it's time for us to just put the imperial hat back on to say.
Anasema ni muda kwetu sisi kuvaa kofia ya kikoloni, akimaanisha turudi kwenye asili yetu ya ukoloni.
muda unatoa majibu. Sasa hivi ndugu zetu wa Kenya wanalalamika kwamba taifa la blue lina take over nchi yao. Ukoloni 2.0, nikimaanisha ukoloni round ya pili. Lakini kama kawaida Fuse huwa tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Tunamshukuru kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua, na tunamuomba tusamee madhambi yetu tunayajua na tusiyoyajua, na ambao wana mitihani inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kipindi hichi cha mfungo awafanyie wepesi. Wana Fuse na kuwa nabanwa sana kwa sababu na project za studio, kuna project ya Fikra Zinduka, kuna project ya Leo Tanzania, kuna project ya Fuse Adventure, kuna project ya studio, zote zinaenda kwa wakati mmoja, na kama mnavyofahamu ni one man army. Ila hili imbidi nilifanya na nitajitahidi liwe very brief as much as possible. Nataka ni join dots alafu nikuachieni, na huenda ikawa ndo mara ya mwisho kuliongelea hili jambo. Mwenye macho ataona, mwenye masikio atasikia, mwenye akili kuelewa ataelewa. Vinginevyo kama kawaida Fuse, time will tell, muda utatoa majibu. Sasa tunaingia kwenye ukoloni wa Afrika 2.0. Ukiachana na ule wa mara ya kwanza Berlin Conference, sasa hivi tunaingia ambao ni ukoloni wa kisasa. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo kama kawaida ya Fuse tunasema kwamba muda utatoa majibu. Nilionya tarehe 24 wakati najiandaa kwenda Urusi, nilifanya interview na ipo hapa YouTube, nikaelezea hatari ya kitu ambacho huenda kikatokea, na kwa bahati mbaya ikaja ikatokea.
Smart wanaamini katika uelewa wako na namna ambavyo unaifahamu geopolitics. Linapokuja swala la Tanzania, hatusikii sana ukizungumza hasa namna mambo yanayoendelea hapa Tanzania kuhusu kama swala la politics, maana ya siasa. Kwa nini umekuwa sio mtu wa kuzungumza vitu vya ndani kwenye taifa lako?
Kwa sababu mimi nina mtazamo tofauti na asilimia kubwa ya wenzangu na nina mifumo tofauti ya kudeal na baadhi ya vitu tofauti na wenzangu. Nikutolee, na hichi ni kitu ambacho huwa sikiongelei, umeuliza, nitakiongea leo mara moja na sitakuja kukiongea tena. Ambaye atakuwa na uwezo wa kukifahamu atakifahamu, kwa sababu kila mtu ana mifumo yake ya kudeal na hivi vitu. Analysis yangu ya kinachoendelea, kuna makundi kama matano katika medani ya uongozi na perimeters za uongozi. Sasa unaona makundi yote matano niliyokutajia, yote yana silaha hii ambayo ndio yote wanapigania. Sawa? Nayo ni aina fulani ya raia. Sawa? Kuna raia ambao wapo wanaona kuna madudu yanafanyika, wanapambana nayo kwa njia moja au nyingine. Sawa? Alafu kuna Raia ambao mentality yao ambao ndo asilimia kubwa niliyokuambia wamekuwa program dawa Gen Z, sio wote ila asilimia kubwa wana victim mentality. Kwa hiyo hawa raia wa aina hii ni wabaya sana, ni watu ambao ni rahisi sana kuwasway kwa sababu wanatafuta mtu tu wa kumwangushia lawama. Ukishamuonesha yule Sma ndo afai, basi la jumba bovu lote wanamwangushia Sma. Kwa hiyo unaona haya makundi yote matatu, silaha yao kubwa ni huyu raia. Kwa hiyo wanapambana kumkamata akili ya huyu raia. Atakayefanikiwa kuwasway, kuwapeleka, unakumbuka nikwambia mambo ya demokrasia kwamba wengi wape. Kwa hiyo atakayekuwa na ulimi mkali kuweza kuwashawishi hawa ndo atakuwa ana nguvu.
Haya ni kwa ufupi niliyoyasema, lakini ukitaka kusikiza kwa urefu wake na makundi yake na aina ya watu na mbinu wanazotumia, unaweza ukarudi kuitazama interview, ipo YouTube channel ya DJSMA255. Nikaja nikasema UN is dead, rule based order is dead, kwamba Umoja wa Mataifa umekufa, umebaki sura tu. Ulimwengu ambao unaendeshwa kwa sheria umekufa.
Lakini pia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wanajitokeza wakisema kwamba kuwe na nafasi ya diplomasia. Mazingira unaona yanaruhusu kuwa kuna mazungumzo kati ya pande hizi mbili?
Hapana, nasikitika kusema kwamba kwanza UN imekufa, imebakia sura. Rule based order pia imekufa, international laws zimekufa. Tuko katika kipindi ambacho those with power makes the rules. Wale wenye nguvu ndo wanafata, wanatengeneza masharti na kanuni.
Nikaja nikasema muda au zama za Pax Judea umefika, Wazayuni kutawala dunia.
Sma, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi na nimesikia hili na nikasema ngoja nitakuja nikuulize kwa undani zaidi, niambie inamaanisha nini hasa Israel kuhusu kuitambua Somaliland. Hili likoje hasa?
Ina layers kadhaa. Ina layers ambayo ni ya geopolitics, lakini ina layer ambayo ni ya eschatology. So na makala ambayo tayari yapo YouTube channel ya DJSMA. Nimeelezea Israel kuitambua Somaliland na mtiti wake na itakavyovuta nchi kadhaa kwenye mgogoro pale Somaliland. Kuna Ethiopia atahusika, kuna Kenya watahusika, kuna Houthi ambao wameshawatishia kwamba iwapo Israeli itaweka vikosi vyake vya kijeshi pale watashambulia. Umeona eh? Na nikaelezea humo ndani kwamba ndani ya Yemen sasa hivi pia kuna tifutifu, kuna upande wa Iran kina Houthi wale, lakini UAE na Saudia nao wana makundi yao ambao wanatifuana. Na jana niliongea, yani leo Saudia akatoka kushambulia shehena ya vifaa vya kijeshi vya UAE nchini Yemen, Mukalla pale. Kwa hiyo nilichokiongea jana ndio kimekuja kutokea leo. Na UAE jinsi alivyogeuka kuwa ndio default kingpin wa Waarabu. UAE ukimwangalia yuko active Sudan, yuko active Syria of course, yuko active Libya na maeneo mengine Yemen na kwengineko. Sawa, kuna maeneo ambayo hizo sehemu zingine Saudia hata hajahusika, lakini UAE amebadilika, amekuwa ni mtu ambaye anacheza game tofauti na wenzio. So Israeli anataka kwa sababu ya kuidhibiti Houthi, lakini sitotaka kurudia niliyoyasema, na ili watu wanielewe ninachokisema, na shauri waende wakaangalia makala alafu ndo wasikilize, na hii itawapa kunani. Ila kuna part moja ambayo nataka watu waelewe. Kwenye eschatology inatakiwa Zionist Israeli ndo iwe taifa dominant force, Pax Judae ndo iwe taifa ambalo litaongoza dunia, na wanamsubiri masihi wao, their Messiah, ambayo sio Nabii Isa kwa Waislamu wala sio Yesu Kristo kwa Wakristo. Wao wanayo mwingine. Kwenye Talmud inasema Kwamba Yesu yuko motoni, anachomwa kwenye chungu cha moto. Kwa hiyo hawakubaliani kabisa na Nabii Isa kwa wao. Sasa kwa hiyo kwenye wao wanamsubiri Masihi wao ambao ndo mpinga Kristo au Masihi Dajjal. Na kutokana na eschatology kwa ufupi, wao ndo wanatakiwa wawe ni dominant power. Na so far kwa ajili ya ujenzi wa Third Temple kuna kafara ya ndama mwekundu imeshafanyika, nishaiongelea hiyo. Kwa hiyo wako kwenye hatua za mwisho kwa sababu ya kuitekeleza hiyo. Kuna the Greater Israel, kadri siku wanavyoenda wanazidi kutafuna maeneo mengine. Ila ili wao wawe dominant inabidi kumdhoofisha Marekani ili wao ndo wanyanyuke. Na wameanza kwa kumdhoofisha Ulaya. Nilielezea kwenye Rand Corporation, moja ya malengo ya kuanzisha vita vya Ukraine ni kwamba Ulaya alikuwa anafanya vizuri sana na alikuwa utegemezi wake kwa Marekani umepungua. Kwa hiyo ile ilikuwa ni moja ya njia ya kumdhoofisha Ulaya ili arudishe utegemezi wake kwa nani? Kwa Marekani. Na sasa hivi ndo tumeona Marekani akimwambia kitu Ulaya, Ulaya hapingi kwa sababu ni tegemezi kwake, ikiwepo kutegemea nishati na vitu kama hivyo. Na ndio maana moja ya sababu anataka nishati ya Venezuela, na ndio maana anataka LNG ya kutoka Tanzania ile strategic na vitu vinginevyo. Kwa hiyo yeye ndo amechukua deal ya kusupply Ulaya na hivyo vitu. Sasa Ulaya ameshadhoofika. Ukiangalia Marekani hawako vizuri, kila siku kuna machafuko ndani, kuna vurugu, anatakiwa adhoofishwe. Alafu Zionism ndo inyanyuke iwe ndo dominant force, na wanaelekea huko. Sasa wamekuwa wako active Afrika, yani washaanza kuplay their role na wamekuwa wako active Afrika. Na hizi ni dot, kuna watu niliwaambia off camera several times, na sasa hivi ambao wataona hiyo wataniambia, watakuja kuthibitisha kwamba kweli SMA ulituambia. Niliwaambia hata mchezo uliochezeka Tanzania ni kati ya Mossad, Tech na wazee wa People's Power. Hawa watatu ndo waliohusika na mchezo ambao umechezeka kuanzia tarehe 29 na kinachoendelea, pamoja na kuu iliyofanyika ndani ya Chadema kumtoa nani? Mbowe. Kwa sababu Mbowe ni mtu ambaye ni mpinzani lakini ana misingi yake. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kumshawishi kufanya baadhi ya vitu ambavyo wanataka avifanye. Kwa hiyo ikabidi ifanyike kuu na kumtoa, kuweka watu wao. Ndo tuko katika hatua za mwisho mwisho za mfumo huu kukamata dunia. Na nikasema kwamba umefika Afrika. Kuna pact ya Tel Aviv, Tech na People's Power ndo wanachezesha kinachochezeshwa. Sasa mtu anaweza akasema kwamba hivi vitu sio, yani unazusha. Watu ambao hawajui. Na hii alikutana nayo sana Magu. Makampuni makubwa ya dhahabu duniani yako chini ya Jews.
Jews.
Sawa. Kwa hiyo alivyoingia Magu na kutingisha, aliwatingisha wale pia, and they were not happy. Sawa. Na haya makampuni mengi makubwa, iwe ni Tesla, iwe ni Microsoft, iwe ni Google na wengineo, ukienda utakuta kuna wale top dogs wale ambao kuna BlackRock, kuna Vanguard na State Street. Alafu ukienda utakutana sasa kule juu kuna layer zingine. Hiyo ni topic ya siku nyingine. So mtu unaweza ukasema hii doti hii iko isolated, hai make sense. Sawa? Angalia Zambia. Pia tech ya kule iliitisha maandamano mwezi ule wa 10 tarehe 28. Kama watu walikuwa wanafuatilia. Kwa hiyo kulikuwa kuna huku watu walikuwa wanataka mabadiliko ya katiba. Kule walikuwa wanazuia katiba isibadilike. Walikuwa wanasimamia hiyo ni nani? Ni kanisa Katoliki Zambia. Sawa. Sasa jiulize, Zambia ina connection gani na hii? Zambia baada ya miaka 52 wamefungua ubalozi wa Israeli Zambia. Sijui una join dots. Kwa hiyo wamefungua balozi less than 3 months. Wameibuka teki wa kule, Katoliki wa kule, kimeanza kuanza na wakaanza kutaka kuitisha maandamano na. Kwa hiyo ukianza kujoin dots, kuna coalition ambayo ipo kati ya wako active huku kwetu.
Wanajiandaa ku take role kama dominant power. Kwa hiyo haya niliyaongea yametokea, tumeona Tanzania na tumeona kuna viongozi wetu wako kule, na wao ndo ambao ambaye amesikiliza Operation Breaking TZ, wao wana unit 800 ile ambayo ni wataalamu wa cyber, wanaweza wakacheza na algorithm, wanaweza wakahack WhatsApp, wanaweza wakafanya vitu kadhaa kadhaa. Kwa hiyo kwetu kuna hii utatu huu hapa. Zambia tumeona baada ya kufunguliwa ubalozi less than 3 months, Kanisa Katoliki kule likaleta kilichokifanyika. Tunafahamu pia kwenye genocide ya Rwanda kanisa pia lilihusika na actually kiongozi wao, papa wao aliombea msamaha kwa kuhusika kule. Sasa inakuja doti nyingine ambayo ndo Somaliland. Kwa hiyo ukianza kujoin dots unaanza kuona jinsi Tel Aviv anavyocheza hii michezo huku. Kenya, fuatilia pakati. Yani Kenya ndo FOB, Forward Operating Base, na nishasema na wewe shahidi, wakati tuko hapa niliongelea Ford kabla hata ya kuibuka watu kuanza kuongelea Ford katika midomo yao. Wewe ni shahidi, tuliongelea hapa. Kenya hapa recently kumekuwa kuna program ya kuchukua mainfluencer na vijana kwa train ili wawe ni mabalozi wazuri na wa kuitetea taifa la blue. Sawa. Kwa hiyo ukijoin dots hizi, kwa hiyo unapokuja sasa kwenye mambo ya eschatology, tunaingia kwenye phase, na mimi naamini kwamba mpaka kufikia 2030 nchi nyingi sana huenda zikawa ndo zimefanya uchaguzi zao za mwisho, kwa sababu tuna ndo ile Hegelian dialect. Kunakuwa kuna mfumo unaleta mfumo mbadala ambao unashindana na huu, unaleta shida, alafu unakuja na solution, lakini hiyo solution inakuja inazaa tatizo lingine. Kwa hiyo demokrasia imeshatumika sasa hivi, muda wake umepita, ishatekeleza majukumu yake waliokuwa wanataka kuitumia. Ndio maana nikasema aina ya watu wanaotumika. Kuna makala niliyatoa, nikasema biashara ya kafara, nikaweka na ushahidi, nikaelezea hata hapa kwetu makundi ambayo yanatumika, watu walioko ndani na walioko nje, coalition, muunganyiko ambao unatumika kwa sababu hii, nikaelezea. Sasa nataka tupitie kwa ufupi. Je, muda umetoa majibu? Na kama umetoa majibu, umetoa majibu gani? Trump kwenye UN alisema UN is useless, haina faida. Trump kaambia EU, kaambia kwamba nchi zenu will burn in hell, zitateketea moto. Fuse Mungu ametujalia, sio kwa uwezo wetu wala akili zetu, tuko mbele ya muda. Haya makala niliyatoa kipindi kile SNS, na ukipenda nitayaweka tena hapa Fuse ya DJSMA255. Erik Prince ambaye ni mshauri na ni mshirika wa karibu sana wa Trump, ambaye ni private military contractor, ni majeshi ya kukodi au mercenaries, anaelezea.
Then it's time for us to just put the imperial hat back on to say,
Anasema ni muda kwetu sisi kuvaa kofia ya kikoloni, akimaanisha turudi kwenye asili yetu ya ukoloni.
we're going to govern those countries if you're incapable of governing yourselves,
Tutaziongoza na kuziendesha hizi nchi kama nyinyi wenyewe hamwezi kuziendesha hizi nchi.
because enough is enough. We're done being invaded.
Enough is enough, imetosha kuvamiwa.
Because our own national security risk is at stake. National
Exactly.
Co-host anasema tunafanya hivyo kwa sababu maslahi ya usalama wetu yako hatarini.
security interests are at stake.
You can say that about pretty much all of Africa.
Anasema unaweza ukasema hilo kuhusu nchi zote za Afrika.
They're incapable of governing themselves
Hawawezi kujiongoza wenyewe
and benefiting their citizens
na kuwafaidisha wananchi wao,
because the governments there are all about looting and pillaging and lining their pockets and going shopping in Paris
kwa sababu viongozi wa Kiafrika, yani akimaanisha huko, wanachowaza wao ni kujifaidisha wenyewe na matumbo yao na kwenda kufanya shopping Paris
instead of actually making their country a better,
All right, hold on a second. Hold on.
badala ya kufaidisha raia wao. Co-host anasema hebu subiri kwanza, subiri.
better land.
People on the left are going to watch this. They're going to say, wait a minute, Erik Prince is talking about being a colonialist again.
Mtangazaji anasema hebu subiri kwanza, unajua kwamba watu wataangalia hii wa upande wa kushoto, alafu atasema Erik Prince anataka tena kuwa mkoloni.
Absolutely.
Yani amejibu with affirmative, absolutely, kwa uhakika kabisa.
Yes.
Yes, ndio. Kuna kipindi utawala wa Ufaransa ulikuwa ni mkubwa sana ukatawala sehemu nyingi. Kuna kipindi utawala wa Ureno ulikuwa mkubwa sana ukatawala sehemu nyingi. Kuna kipindi Uhispania ulikuwa ni mtawala mkubwa sana ukatawala sehemu nyingi. British Empire ndo za mwisho mwisho kati ya hizi. Wote hawa walikuwa na nadharia hii. Mabeberu daima wamejiambia kwamba utawala wa ardhi za au nchi nyingine ni jukumu lao wao ili kwenda kusaidia wakazi wa hilo eneo. Sijui mnaelewa. Hawa wote niliokutajia wana mentality kwamba hawa watu wanaishi maisha mabovu, ni wajibu wetu sisi wa kwenda kuwasaidia. Nikagusia ambao wana own Kongo na madini na kila kitu. Bwana huyu hapa. Muda unaendelea kutoa majibu. Rubio anaongelea wazi wazi kuhusu recolonization na anaiambia Marekani na Europe warudi kutawala Global South, ambayo matokeo yake alipigiwa makofi na watu kunyanyuka kwa heshima kwa kuunga mkono anachokisema. Hivi ndugu zangu, hatuoni haya? Okay, hatujui kusoma basi hata picha hatuoni. Sisi tuko bize, tunagombana wenyewe kwa wenyewe, tunasemana wenyewe kwa wenyewe, wenzetu wanapanga mipango ya kuja kutucolonize, kuja kututawala upya. Hivi hatuoni? Yaani vitu vingine havihitaji hata rocket science, uwe genius, uwe una akili nyingi kuona. Dah.
For 5 centuries before the end of the Second World War, the West had been expanding. Its missionaries, its pilgrims, its soldiers, its explorers pouring out from its shores to cross oceans, settle new continents, build vast empires extending out across the globe. But in 1945, for the first time since the age of Columbus, it was contracting. Europe was in ruins. Half of it lived behind an iron curtain, and the rest looked like it would soon follow. The great Western empires had entered into terminal decline, accelerated by godless communist revolutions and by anti-colonial uprisings that would transform the world and drape the red hammer and sickle across vast swaths of the map in the years to come. Against that backdrop, then, as now, many came to believe that the West's age of dominance had come to an end and that our future was destined to be a faint and feeble echo of our past. But together, our predecessors recognized that decline was a choice, and it was a choice they refused to make. This is what we did together once before, and this is what President Trump and the United States want to do again now, together with you. And this is why we do not want our allies to be weak, because that makes us weaker. We want allies who can defend themselves so that no adversary will ever be tempted to test our collective strength. This is why we do not want our allies to be shackled by guilt and shame. We want allies who are proud of their culture and of their heritage, who understand that we are heirs to the same great and noble civilization, and who together with us are willing and able to defend it. And this is why we do not want allies to rationalize the broken status quo rather than reckon with what is necessary to fix it. For we in America have no interest in being polite and orderly caretakers of the West's managed decline. We do not seek to separate, but to revitalize an old friendship and renew the greatest civilization in human history. What we want is a reinvigorated alliance that recognizes that what has ailed our societies is not just a set of bad policies, but a malaise of hopelessness and complacency. The alliance that we want is one that is not paralyzed into inaction by fear, Fear of climate change, fear of war, fear of technology. Instead, we want an alliance that boldly races into the future.
Miongoni mwa kauli zake, for 5 centuries before the end of the Second World War, the West had been expanding its missionaries, its pilgrims, its soldiers, its explorers pouring out from its shores to cross ocean, settle new continents, build vast empires extending out across the globe. Yani black and white, kwamba wamishinari, na tunafahamu jinsi walivyoingia huko kwa njia za wamishinari, pilgrims, wanajeshi wao na wagunduzi wao walivyoenda katika sehemu ambazo wanasema walizigundua na kuzitawala. Anasema hii ndio njia ambayo Rais Trump wameikamata. Navyoelewa mimi anamaanisha nini? Ku colonize, kutawala. Na anaitaka Ulaya imuunge kwenye hilo. Na ameambia wasijisikie vibaya wala wasione aibu kwa walichokifanya. Warudi wakubali asili yao ambao wao ni kucolonize watu. Na tumemsikia Erik Prince, na nimeelezea kwa ufupi kwamba wanapokuja wanakuja wakiamini wao kwamba wanapoenda watu wanaowakuta ni watu ambao wako kinyume, hawajaendelea, hawana uongozi, hawajui kujiongoza, hawajui kutumia rasilimali zao, hawajui wala hawana uwezo wa kujifanyia manufaa, maamuzi yao wenyewe kwa manufaa yao wenyewe. Hiyo ndo mentality ya colonialism. Lakini matokeo yake tuliyaona, mamilioni ya watu kutekwa, mamilioni ya watu kuuawa. Tumeona King Leopold Kongo, tumeona Uingereza walichokifanya Kenya, tumeona Ujerumani walichokifanya Tanzania, na Ufaransa na nchi zingine ambazo zilicolonize Afrika. Nikaja nikatoa makala, nikasema issue ya Somaliland, nikajoin, nikasema kwamba taifa la blue linajiandaa ku take over the world na linajua kwamba Afrika ndo shina na moyo wa dunia nzima, kwa sababu raw materials ziko huku na zinaweza zikapatikana kirahisi kwa ukoloni. Nikagusia Tanzania
Na nimeelezea kwenye makala yangu. Tunapoelekea Afrika tunaingia tena kwenye kugawanywa upya. Yaani Afrika sasa hivi tutaendelea kumegwa megwa. Yaani unakumbuka Sudan iligawanywa North na South. Kongo mimi natabiri, sijui lini, lakini naona kabisa watakuja wataimega. Itakuwa kuna baadhi ya maeneo watayamega, itakuwa ni nchi yake ambayo inajitegemea. Libya wanaweza wakafanya the same. Nigeria wanaweza wakafanya the same. Tanzania pia walitaka kuleta hiyo. Kama ulisikia walianza kuleta Uzanzibari na Ubara. Ulisikia hizo eh? Yes, wanataka kututenganisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo wanataka waje wafanye vya kuigawagawa Afrika. Kadri wanavyotugawa tunazidi kuwa dhaifu.
Okay, sawa.
Nikagusia Kenya kidogo.
Kenya, fuatilia pakati. Yaani Kenya ndio FOB, Forward Operating Base, na nishasema. Na wewe shahidi, wakati tuko hapa niliongelea Ford kabla hata ya kuibuka watu kuanza kuongelea Ford katika midomo yao. Wewe ni shahidi, tuliongelea hapa. Kenya hapa recently kumekuwa kuna program ya kuchukua mainfluencer na vijana kwa train ili wawe ni mabalozi wazuri na wa kuitetea taifa la blue. Sawa. Kwa hiyo ukijoin dots hizi,
Nikagusia nchi ya jirani hapo na kwengineko. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walisema aliyoyasema na kuongea aliyoongea, ila muda unatoa majibu. Sasa hivi ndugu zetu wa Kenya wanalalamika kwamba taifa la blue lina take over nchi yao. Wakati mimi nayaongea haya ilikuwa kabla ya watu hawajashtukia haya, it was way before time, ilikuwa ni kabla ya muda wakati tunayaongea, na ushahidi upo. Sasa hivi ndio watu wanakuja kuamka. Sasa hapa hatuko kuonesha nani ni nani, nani yuko sahihi, nani ana uwezo wa kuchambua sahihi. Ila kwa nini nimeamua kuandaa ya makala? Nimelay groundwork kuonesha niliyoyasema huko nyuma, alafu nikaonesha kwamba muda umetoa majibu na umetoa majibu gani. Sasa nataka nikwambieni tunapoelekea. Kuna trade war ambayo inaendelea, wote mnajua. Marekani, China, Urusi, India, Iran, BRICS, G20, G7, ambao mnafuatilia mnajua kinachotokea. Marekani civil war imeanza, haijachanganya ila ndio ipo inaendelea.
Mnafahamu yanaendelea huko. Marekani kushambulia nchi zingine ikiwepo Latin zenye rasilimali. Yote hii ni kuikondesha China. Nchi kama Venezuela ambayo ina rasilimali, Panama ambayo ina trade route, Brazil ambayo ina rasilimali, ni nchi ambazo China inachukua rasilimali kwa njia ya biashara. Mchina ana import asilimia kubwa ya nishati yake, malighafi zake na chakula chake kutoka nje. Kwa hiyo Marekani kuingia katika hizi nchi ikiwepo Nigeria, alibom kule, Tanzania, Kenya, juzi nadhani mnafahamu kwamba walipigwa biti wasisaini mkataba na China. Sitaki kuingia kwenye details kwa sababu hivi vitu viko wazi. Nachotaka ni kukujoinia dots. Ila dunia inapoelekea, China za vita vikuu vya dunia tayari zinaelekea. Vita kati ya India na Pakistan, China na Japan zinakuja. India na Pakistan lengo lake, taifa la blue linajua haliwezi likawa dominant state bila kudenuclearize Pakistan, lakini wakati huo huo kuidhoofisha China. Vita hivi vishafika Afrika. Tumeona DRC na yale mapatano ya amani, tumeona Nigeria na mashambulizi ya Tomahawk, na sasa hivi kuna boots on the ground nchini Nigeria. Kenya tumeona na tunasikia wanavyolalamika kwamba taifa la blue lina take over. Na kwa ufupi tu kwa wale ambao wafahamu kinachoendelea Kenya ni kwamba kuna eneo ambalo kulikuwa kuna damu ghafla, out of nowhere, na hiyo ni miaka 2 baada ya Netanyahu kwenda kutembelea Kenya. Hiyo damu ikacollapse, ikasababisha maafa na mauaji ikiwepo ya watoto, na mnafahamu kwenye Epstein Files umuhimu wa kafara za watoto. Sasa ikacollapse, watu wakahamishwa pale kwa nguvu zaidi ya ekari 500. Alafu mara ghafla pap, eneo hilo limenunuliwa na taifa la blue. Hiyo ni kwa ufupi kabisa. Ila mkitaka nendeni kwenye peji za Wakenya mnaweza mkaipata hiyo jambo. Wakati naongea mimi nikawa nasema kwamba taifa la blue Pax Judea imefika na inabidi wa take over Africa. Watu hawakunielewa, nika join dots, nikaelezea issue ya Somalia, nikaelezea issue ya Zambia na kufunguliwa ubalozi wa taifa la blue, lakini kanisa lao la kule nao kuitisha maandamano. Nikakujoinia dots zote, ikiwepo recently ya Somaliland. Tanzania imeshafika, nitakuja kuelezea hapo mbele kwa ufupi. Wakati huo huo, kwanza siamini kwamba Marekani itaanzisha vita full scale war na Iran hapa kati. Huenda kukawa kuna surgical strike au kitu maalum kama kile, lakini bado sioni probability ya vita kutokea bado. Na lengo la vita kati ya Iran na Marekani itakuwa ni regional war. Nchi zote za pale zitahusika kwenye hivi vita. Matokeo yake nchi zote husika katika hizi vita zitadhoofika. Saudia, Imarat, Kuwait, Bahrain, Lebanon na nchi zingine ambazo zimehusika pale. Marekani itadhoofika, Iran itadhoofika, na hapo ndipo Greater Israel itachukuliwa kirahisi na taifa la blue. Hivi vita kati ya Marekani na Iran na hizi nchi zote ambazo ziko katika eneo hili halitokuwa na mshindi. Lengo lake na tageti yake ni wote wahusika ni kudhoofika. Hilo ndo lengo. Kwa hiyo matokeo yake baada ya Marekani kudhoofika, ataondoka Middle East, ataondoka Afrika kwa sababu atakuwa amedhoofika. Alafu tunafahamu kwamba Afrika tayari taifa la blue limeshaandaa network yake ya kutake over, na Middle East same thing, wata take over. From the river to the sea, Pax Judea imetokea. Ukimsikiliza balozi wa Marekani nchini taifa la blue katika interview yake na Tucker Carlson amesema,
I'm not going to let you off on this because you have said it 3 times that God gave this land to this people.
Go ahead. Okay. Yeah.
And so it is entirely fair for me, with respect, to ask, what land are you talking about? Because I just read Genesis 15, as I have many times.
Mm-hmm.
And that land, I think it says, from the Nile to the Euphrates, which is, once again, basically the entire Middle East. So God gave that land to his people, the Jews, or he didn't. You're saying he did.
What does that mean? Does Israel have the right to that land? Because you're appealing to Genesis.
Yeah.
You're saying that's the original deed.
It would be fine if they took it all. Now, if they end up getting attacked by all these places and they win that war and they take that land, then okay, that's a whole nother discussion.
Wao wanatakiwa wachukue the great, yani ile Greater Israel, watafune mpaka Saudia. Yaani hivi vitu viko black and white. Sema huwa vinatoka kama vipande vipande, inatakiwa kujumuishwa ili kujoin dots. Kwa hiyo najua kama kawaida kwamba kuna ambao wanaelewa, wana uwezo wa kujoin dots, wana uwezo wa kusoma nyakati. Kuna ambao huenda hawajui, uwezo huo ni hawana. Kuna ambao watapinga kile ambacho hakiendani na wanachokijua, ila kama kawaida muda utakuja utatoa majibu. Ila Malcolm X anasema you have to be very careful introducing the truth to the black man. Unatakiwa uwe makini sana unapompa ukweli mtu mweusi who has never previously heard the truth about himself, yule ambaye hajawahi kusikia ukweli kuhusiana na yeye. The black brother is so brainwashed that he may reject the truth when he first hears it. Ndugu mweusi amekuwa brainwashed kiasi kwamba huenda akakataa ukweli pale anapoisikia kwa mara ya kwanza. You have to drop a little bit on him at a time. Unatakiwa umpe kidogo kidogo kwa nyakati and wait a while to let that sink in before advancing to the next step. Kwa hiyo unampa kidogo kidogo. Kuna ndugu zetu ambao nimewaambia, na hii sio swala la udini, bali ni facts ambazo zimenyooka kuhusu mtazamo wa Wazayonisti wanavyochukulia watu wasiokuwa wao, ikiwepo ndugu zetu wa Kristo.
Nataka tuangalie Talmud kwenye Gittin 57a inasema hivi: Jesus is in hell in a boiling pot of feces. Nimesema na tafsiri na naleta makala, siongei. Kwenye Talmud, vitabu vyao ambavyo wanaviamini wao, inasema kwamba Nabii Isa alayhi salam au Yoshua yuko motoni katika chungu chenye kinyesi, anaungua moto. Nenda katafute Gittin 57a.
כבוד הרב,
Anauliza swali, Mheshimiwa,
רציתי לשאול מה היו
naomba kuuliza, na hii inaonyesha amechukua ujasiri mkubwa kwa sababu unaona jinsi anavyojiandaa mpaka ile kuta nini.
רציתי לשאול מה היו החטאים של ישו,
Anamuuliza, naomba kujua ni makosa yapi ambayo Jesus alifanya,
והאם זה נכון שהוא
na je, ni kweli kwamba he is
בבריכה של צואה רותחת?
in a boiling pool of sacrament, ni kwamba yuko motoni kwenye chungu chenye kinyesi anaungua. Je, ni kweli? Sikiliza Rabai anavyomjibu.
כן.
Yes, yani black and white, kasema ndio, kwamba ni kweli Yesu yuko kwenye chungu cha moto chenye kinyesi anaungua.
הוא עבר עבירות קשות,
Alafu akauliza ni makosa gani? Unajua mpaka huyo anajiuliza ni okay, kafanya makosa gani mpaka hivi? Kwa hiyo akauliza makosa gani? Rabi anasema amefanya makosa makubwa
עבר עבירות קשות, מתחילה הוא היה סוטה.
tangia mwanzo, he was a pervert. Wa iyadh billahi. Mungu amtakase na amlinde Nabii Isa alayhi salam, kwamba he was pervert, ni mpotoshaji.
אתה שומע?
Dogo anamuuliza, is it true that he is there forever? Je, ni kweli kwamba yuko pale milele?
זה נכון שהוא כאילו לתמיד שם בצואה רותחת ולא זה? מה?
Ni kwamba ni kweli, kwa nini asichomwe milele?
לתמיד? כן, מה?
Anasisitiza, kwa hiyo it's forever, ni milele. Rabi anaambia yes, ndiyo, it's forever.
Na nilielezea kuhusu Scofield Bible jinsi ilivyotumika kwa sababu ya kubrainwash na kutengeneza kitu kinaitwa Christian Zionism. Lakini vile vile kuna Islamic Zionism vile vile. Nilitoa makala nikasema, ambayo makala jina hilo makala ni Saudia na Dajjal na jinsi mfumo wa Dajjal ulivyokamata Saudia. Nikashambuliwa sana. Juzi muda umetoa majibu. Epstein kapewa Kiswatul Kaaba, kile kitambaa ambacho kinafunika Kaaba ambacho ni katika vitu ambavyo ni vitakatifu sana. Kapewa kutoka wapi? Saudia. Imepitia kwa mtu wa Dubai, UAE, imefika kwake. Matokeo yake ile imetumika kwa sababu ya ibada za mashetani. Unajua kwa nini wanapenda sana damu na kafara ya damu? Kwa sababu nguvu zao wanashirikiana. Kuna kitu kinaitwa Kabal. Kabal ni uchawi wa Kiyahudi. Na wanadeal na yale mashetani, majini yale ya mabaya kabisa, marada na maafriti, ambayo gharama yao au kafara zao huwa ni vitu vibaya sana, ambavyo ndio vitu kama damu za watoto, damu za watu, damu na kufanya vitu ambavyo binadamu wa kawaida haizi akafanya na vinginevyo. Kwa hiyo ile kutokana na utakatifu wake, Kiswatul Kaaba ikichukuliwa, kuna uchafu ambao unafanyika kwake, ndo unaweza ukasamon na kupata nguvu za hayo mashetani. Niliposema mimi Saudia na Dajjal nikapigwa vita. Nikaelezea kwamba sasa hivi wameruhusiwa pombe, watu wakanipiga vita. Kiswatul Kaaba tumeona. Kwa hiyo muda huwa unatoa majibu. Kwa hiyo hivi vitu kama alivyosema Malcolm X, unamuelewesha mtu, lakini mtu ambaye ashakuwa brainwashed na hayuko tayari kupokea hawezi kukubali, atakupinga. Hako tayari kuchukua taarifa ambayo inaendana na alichokiamini yeye, labda na baba yake, labda na babu yake, na kakuwa nacho, hata kama ni ushahidi ambao uko black and white mbele ya macho yake. Sasa nini cha kutegemea? Cha kwanza, mawakala wao ambao wana asili zetu sisi Afrika kufanya kazi ya kuleta mipasuko, migogoro na vita baina yetu sisi. Na watatumia njia kuu mbili. Ya kwanza ni za kutunga na za kutengeneza, fabricate, lakini za pili ni za kweli ambazo kweli zipo, madhaifu ya kweli yapo na haya hatuwezi tukayapinga. Kuna rushwa, kuna ukiukwaji wa haki, kuna matumizi mabaya ya madaraka, kuna ufisadi. Lakini
Yani ukifuatilia watu ambao wanaongelea madudu yetu na mapungufu yetu ambayo yapo hatuyapingi, alafu wanataka tuende kwenye nchi za hao mabeberu na wakoloni wasort mambo yetu, utasema hizo nchi hazina madudu. Sasa nikupe tu kwa ufupi, ripoti mpya imetoka inasema US Department of Defense has failed its financial audit for the seventh year in a row, once again unable to fully account for its vast budget in its spend. Idara ya ulinzi ya Marekani kwa mwaka wa 7 mfululizo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, miaka 7 mfululizo wamefeli mahesabu yao. Nyundo inauzwa dola 600, milioni 1 na ushee. Mashine ya kahawa inauzwa kama milioni 14, 15. Choo kinauzwa kama milioni 25. Fuse tunaenda facts and logic. Sikia maneno ambayo anauliza, alafu sikia bei ambazo anazitaja, alafu jiulize, haya madudu ni kwetu peke yetu?
How much do you think the Air Force pays for this bag of bushings? I don't know, Congressman. $90,000.
Mbona hawa ambao wamekaa wanatulaumu sisi? Ikiwepo wao wenyewe wazungu wa Marekani, Ulaya, wanasema huku kuna ufisadi, hatuwasikii wakiongelea hayo. Na hawa house niggers ambao wametushadadia sisi, wanataka watuvuruge kwa niaba za mabosi zao, hatuwasikii wakisema hizi nchi ambazo wao ndo wanataka tuende huko wakatusort na wakatupe suluhisho. Hatusikii wakisema ila na hizi nchi pia kuna ufisadi kama nchini kwenu. Dick Cheney ambaye alikuwa ni waziri wa ulinzi alielekeza mamilioni ya pesa kwenda kwenye kampuni binafsi ambayo ilikuwa inajulikana kama Brown and Root. Alipostaafu
akaja kuwa CEO wa Halliburton. Halliburton ambayo ilikuwa ndo inaimiliki Browns and Roots. Umeona mtu anavyojipigia pasi kwa mbele. Lloyd Austin, waziri wa ulinzi chini ya Biden, alikuwa kwenye bodi ya Raytheon kabla ya kuwa waziri wa ulinzi. Na nikwambie tu, ama waziri wanaekwa na marais wanaekwa na haya makampuni. Nilishaongea hata wakati Trump anaingia. So Lloyd Austin wakati wa Biden waziri wa ulinzi, kabla ya kuwekwa pale alikuwa ndo waziri, alikuwa ni board member wa Raytheon. Baada ya kupewa tu kawapa zaidi ya $30 billion kuelekea Raytheon. Ndo maana vita vya Ukraine havitaisha kwa sababu wanataka viendelee. Hawataki viishe. Ndo maana Gaza hawataki viishe kwa sababu zile silaha zote zinatoka si Marekani, ni pesa hizo. Na kwengineko. Trump mkwewe ndo mshauri. Watoto wake wanafanya madeals directly. Same kwa Biden. Tunakumbuka issue ya Hunter Biden. Ila ikitokea Afrika wamefanya hivi, wao pamoja na vibaraka wao ambao ni wa Afrika wenzetu wanashikia mabango alafu hawaongelei kabisa. Yani mimi shida yangu ni double standard. Sio kwamba hivi vitu sometimes havipo kwetu, vipo, lakini double standard. Wewe kama umeamua kuelekeza, sema Afrika nchi fulani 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 kuna ufisadi ambao ni 1 2 3, mtu fulani yuko kwenye kitengo fulani ambaye anakula na mtu fulani, sawa. Lakini hizo hizo nchi ambazo mnakaa na nyinyi, ambazo ndo mmepewa hifadhi, ambazo ndo zinakulipeni, pia kuna haya madudu. Na hizo nchi ndo mnataka kwamba zije zitutawale. Na hizo nchi ndo mnataka kwamba migogoro yetu ya ndani tuende kwao wakatu sort. Na tumeshaona kwenye Epstein Files maunyama ambayo yanafanya, ambao marais wetu na viongozi wetu hawajawahi hata kufikia level hizo. Na ufisadi upo, mbona na huku hamsemi? Kwa hiyo wana Fuse, nataka kukuambia akili za kuambia changanya na za kwako. Yaani kuna ajenda ambayo inatengenezwa. Kwa hiyo usipokuwa na uwezo wa kuchakatua haya, utajikuta Malcolm X anasema ukifuatilia media zitakufanya umchukie mtu ambaye hustahiki kumchukia, kwa sababu media zinavyotengeneza. Na sasa hivi kuna hawa ambao ndo wanaharakati wa mitandao jinsi wanavyotuvuruga. Kwa hiyo nchi zetu zina ufisadi, lakini hizo nchi pia zina ufisadi. Shida ni kwamba wao hawaziongelei na vibaraka wao. Kwa hiyo tunaaminishwa kwamba ufisadi ni Afrika peke yake. Ukiingia kwenye media, chochote unachosikia kuhusu Afrika ni mauaji, ufisadi, rushwa, bala, njaa, vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hukuti media ikiongelea mazuri yetu. Naomba tuamke na tuwe makini sana na hawa wanaharakati wa mitandaoni, tuweze kufanya research wenyewe. Lakini pia kuna mema mengine mengi ambayo yanafanyika, na ndio maana nimeanzisha Leo Tanzania ambayo very soon itaanza kuwa hewani. Ila wanatumia haya madhaifu sio kwa nia njema wala kuleta maboresho, bali kwa ajili ya wao kukamata madaraka ili watekeleze ajenda zao. Unajua uliosema nakwambia jini likujualo likakumaliza. Kwa hiyo ambao tuna mapungufu lakini hawatekelezi wala hawatudhuru 100%, ila wao watakapochukua madhara yatakuwa 110%. Hawa maajenturu wao, kama katika barua ya Albert Pike kwenda kwa Manzini ya kuhusu World War 1, 2 na 3, tushaichambua tayari, iko hapo ukitaka kwenda kuisikiliza. Wanalipwa, wanapewa hifadhi, wanawezeshwa, wanasapotiwa na mashirika makubwa kwa kivuli cha haki za binadamu. Wanatuaminisha suluhisho la migogoro yetu ipo kwa mbwa mwitu. Hao hao ambao wanataka kututafuna sisi, ndo hao twende tukatafute suluhisho ya matatizo yetu sisi. Wanafuse, na kwambieni hawa sio wenzetu. Naomba niulize, je, hakuna matatizo, madudu, rushwa, ufisadi? Upo, na mimi kila mara na wazalendo wengine tunapambana nayo. Je, hizi nchi ambazo tunaambiwa na hawa mawakala wao, maagents wao wa wakoloni, twende kwao ndio tusuluhishwe, hakuna rushwa katika hizi nchi? Hakuna ufisadi katika hizi nchi? Hakuna ukiukwaji na uungwaji mkono wa ukiukwaji wa haki za binadamu?
Zipo na ushahidi umeprove beyond reasonable doubt, pasina shaka. Tena Mungu alivyofundi, tumeona kidogo sana kwenye Epstein Files, mamilioni ya nyaraka, maelfu ya mavideo, maelfu ya ma-emails tumeona yamewekwa hadharani. Wale mapapa wakubwa majina yao yamefichwa kwenye wino mweusi, ila wahanga ambao walitendewa na baadhi ya watu wa church ambao wameamuliwa kutolewa kafara, majina yao ndo yamewekwa wazi. Sasa naomba nituulizane, je, huu ndo uwazi na uwajibikaji wa watu ambao tunaambiwa tuwafate ndio bora? Kuficha baadhi ya majina ya watu? Ni muda mrefu sana nchi za magharibi ambazo sisi tunaambiwa na hao vibaraka wa wakoloni wakisema wao wako juu kwenye ngazi ya uungwana, moral high grounds, kwamba ni waadilifu, kwamba wamestaarabika, na sisi Afrika ni kinyume na sifa hizo. Na wamekuwa wakitufundisha na kutuhubiria na kutusema kuhusiana na uungwana, uadilifu na kustaarabika kwenye mabunge yao, mabalozi yao, viongozi wao, daima wamekuwa wanatuhubiria na wakitusema sisi. Lakini mafaili ya Epstein imetuonesha kwa udogo sana ukweli wao. Yaani imepiga x-ray kwa ufupi kabisa, yani kwa kidogo. Hivi unafahamu kwamba sheria ya Congress inaweka wazi majina hayatakiwi kufichwa ili tu kuficha aibu, kuchafuka kwa jina au sifa ya mtu fulani. Hiyo ndio sheria ya Congress. Sasa tunarudi, imekuwaje mapapa wamefichwa majina yao kwa wino mweusi, ila wahanga wamewekwa wazi? Unaona double standard. Wanajidai kwamba wanataka uwazi na uwajibikaji. Sheria zao wenyewe kwenye Congress zinasema zinataka uwazi na uwajibikaji, ila wameenda kinyume na hiyo na kuficha majina ya watu wazito na mapapa wakubwa wale. Kwa hiyo unakuja kuona double standard. Huu ndio ukweli mchungu ambao hawausemi wao wala vibaraka wao. Naomba nikuulize, ambao tumekuwa tunawasikia wakitushikia bango sisi huko Afrika na nchi zetu kwamba kuna rushwa, kwamba kuna ufisadi, kwamba kuna mauaji, kwamba kuna machafu, kwamba hakuna uwajibikaji wala ukweli, na kwamba tukimbilie hizi nchi. Baada ya kutoka mafaili ya Epstein, umesikia wakiongelea hayo mafaili hata mmoja? Au wakisema nchi fulani kwamba na wao wana madudu yao? Wamekaa kimya. Ukitaka kujua bosi ni nani, angalia yule mtu ambaye huruhusiwi kumsema. Hao vibaraka wao wanalipwa na hao hao waliotajwa kwenye Epstein Files, ila wako kimya. Pesa tamu, bosi anuniwi. Files za Epstein ni kama x-ray ya mfumo wa magharibi na vibaraka wao. Yaani Epstein ilichotuonesha mafaili yale kwa uchache, mfumo wa magharibi wanavyoua watu, wanavyotoa kafara watu, wanavyokunywa damu za watu, wanavyotoa kafara watoto wadogo, wanavyolawiti watoto wadogo wa kiume, wanavyolawiti na kubaka watoto wadogo wa kike, na machafu ambayo wanayafanya kwa ufupi kabisa. Ila wao kwa wenyewe kimya. Marekani umesikia mtu yote amewajibishwa? Ulaya ndo angalau tumesikia baadhi. Aya, hao mavibaraka wao ambao ndo wanakimbiliaga huku na wengine wako huku na wanapewa hifadhi na wanasema sisi tukimbilie huko tukashtaki huko. Umesikia wakiongelea chochote kuhusu hayo? Wako kimya. Kwa hiyo mwenye akili na ana uwezo ku join dots na ana uwezo wa ku read between the lines, ukweli umedhihirika. Wale ambao siku zote wanaimba tunataka haki na uwajibikaji, hatuwasikii wakisema tuache kushirikiana na hizi nchi wala hawa watu wala haya makampuni. Ni kama vile hivi vitu havijatokea kabisa kwao, hawajaviona. Ila sasa cha ajabu, mpaka leo hii, hata baada ya kutoka mafaili ya Epstein, hizi nchi, hawa watu, haya mashirika mpaka leo bado yanatuhubiria kuhusu uungwana, uadilifu Kustaarabika bila hata aibu. Na naomba ieleweke, hii haiondoi ukweli kwamba sisi pia tuna madudu yetu, tuna ufisadi wetu na tuna baadhi ya viongozi wabovu ambao pia wanatakiwa wachukuliwe hatua. Juzi kwenye makala ya Mfalme wa Nyuki tuliongelea kijana wa Kitanzania Bwana Ismail na changamoto ambazo alikutana nazo. Sasa wale watu pia wanatakiwa wawajibishwe, kwa sababu wale ndo ambao wanavuruga. Alafu unakuta wapo wa juu ambao ni waadilifu, lakini wengine ni wafisadi, lakini wale waadilifu wanapambana, kumbe wanaangushwa na watu wa chini, alafu lawama yote, jumba bovu lote linaangushiwa serikali nzima. Sasa jiulize kitu kimoja, mwana Fuse, nchi ambazo wanataka tuende tukapate suluhisho, wao ndo watupe suluhisho na watupe mwongozo na tupate mifumo yao, wao wenyewe kwenye matatizo yao huwa hawaiti nchi za nje kuwasuluhisha matatizo yao. Sijui umeelewa kwamba wao wenyewe kwa wenyewe kukiwa na madudu yao wanayasolve wenyewe kwa wenyewe, hawahitaji nchi za nje kuja kuwasaidia kusolve. Ila sisi wanataka sisi wao waje watuingilie na watusolve. Bwana James Baldwin anasema, I can't believe what you say, siwezi kuamini unachokisema, because I see what you do, kwa sababu ninaona unayoyafanya. Haya ndio mambo ya fikra zinduka. Kuna watu ambao wanaamini kwamba Ulaya, Ulaya, Marekani, Marekani, watu weupe ndio wenye solution mpaka leo hii, na solution zetu hawazitaki. Nasema hivi, na sisi tusiite wala kwenda kwenye nchi zao kupata suluhisho. Sisi tunaweza kujisuluhisha wenyewe. Sasa mawakala wanaotuaminisha tukimbie mchwa turuke kwenye shimo la chatu. Nasema hivi, Afrika tunaweza. Kama kweli wanaamini Afrika tumeoza kama wanavyotusema kila siku, waondoke Afrika, watu wache wenyewe. Uone ndani ya miaka 2 mpaka 5 migogoro itaisha na tukawa na utulivu na tukaanza kujiendeleza. Yaani nakwambia hawa wakiondoka kwa tuacha kwamba jamani kila mtu apambane na hali yake, waondoke. Within 2 to 5 years matatizo yetu yataisha, magomvi yetu yataisha, tutaanza kuwa na utulivu, tutaanza kuwa na maendeleo kwa asilimia kubwa. Matatizo ni yetu, usuluhisho ni wa kwetu. Marcus Garvey anasema, if we as people realize the greatness from which we came from, sisi kama watu yapo tutatambua ukuu ambao sisi tumetokea, yani asili yetu, we will be less likely to disrespect ourselves. Tutapunguza kujidharau sisi wenyewe. Sasa kawaida ya binadamu na kawaida ya watu husikia wanachotaka kusikia, na ndo maana kuna makala ya Gari Jekundu. Kwa hiyo niliyoyasema, kuna watu watachagua wanayoyataka, wataacha wasioyataka. Waafrika tusitegemee misaada ya nje na tujiepushe na wanaotaka kutupeleka huko. Tanzania na Afrika tujiandae. Sasa njia za kujiandaa ni zipi? Ziko 4, ila naomba nikupe tu kwa ufupi ili muelewe tunapoelekea na kwa nini kinachoendelea na hizi vuguvugu zote ni za nini. Rare earth minerals ndo moyo wa mataifa tunapoelekea huko mbele. Kuna makundi kama 17 ya rare earth minerals, lakini kuna critical minerals. Magari ya EV yanategemea hizo, wind turbines yanategemea hizo, kamera na lensi zake zinategemea hizo, kompyuta zinategemea, semiconductor zinategemea. Sasa ukielewa hichi ambacho nataka kuambia hapa kwa ufupi, utaelewa sasa mchezo mzima na kwa nini tulipo na tunaelekea wapi. Kutoka mwaka 2020, miaka 5-6 tu iliyopita, Afrika tulikuwa tunachangia less than 1%, chini ya 1%. Kufikia mwaka 2030, ambayo ni miaka 3 ijayo, Afrika itakuwa inachangia 10% ya rare earth minerals na critical minerals. Afrika, naomba zingatia, ina takriban 30% ya hifadhi ya haya madini yote. Tanzania inakadiriwa kuwa na 1.6 million tons, ambayo ni 2% ya dunia nzima. Ukielewa, tunatoka kwenye kuzalisha 0.5% kwenda Kuzalisha 10% ndani ya miaka 10 tu. Utaelewa kwa nini Afrika tuko kwenye the new scramble of Africa, tuko kwenye mgawanyo mpya wa Afrika. Ila this time, mara hii ni hatari zaidi.
Do you see any checks on your power on the world stage? Is there anything that could stop you if you wanted to?
Yeah, there's one thing, my own morality, my own mind. It's the only thing that can stop, and that's very good.
Not international law.
I don't need international law. I'm not looking to hurt people.
Ila kuna opportunity, kuna fursa. Safari hii ni tofauti na mara ya kwanza. Berlin Conference walikutana nchi zote za Ulaya, wakakubaliana kwa pamoja, wakaja. This time hakuna makubaliano. World powers kila mmoja anataka awe na udhibiti wake wa kulinda maslahi yake. Kwa hiyo hakuna ule makubaliano kama ya kwenye Berlin Conference. Marekani anavuta kwake, Mchina anavuta kwake, Mrusi anavuta kwake, Mhindi anavuta kwake, na nchi za Ulaya nazo zinavuta kwake, Middle East naye inavuta kwake. Kwa hiyo kuna fursa kwetu sisi ambayo inatupa negotiating power, nguvu ya kujadiliana kama tutajua jinsi ya kutumia karata hii. Na hii New Scramble of Africa ni kwa sababu kile ambacho nakiita new minerals, madini mapya. Kuna tofauti na kile ambacho huwa nakiita legacy minerals, kama vile dhahabu ni ya miongo na miongo, silver, oil, diamond na zinginevyo. Mfano wa new minerals ni neodymium ambayo inatumika kwenye sumaku, EV, turbines, hand disk, mashine za MRI za hospitali, dysprosium na praseodymium ambayo inatumika kwenye sumaku zote. Kuna cerium ambazo zinatumika kwenye catalytic converter ambazo ndo masega, kwa nini zinaibiwa sana. Kuna coltan ambayo Congo, Zaire wana 70% ya madini haya duniani, zinatumika kwenye capacitor na electronics. Cobalt, Congo wana 70% ya reserve duniani, zinatumika kwenye betri, EV na simu na laptop na zinginezo. Kumbuka hiyo nimekutajia 70% ya reserve ya dunia. Kuna platinum ambayo Afrika Kusini ana 80% mpaka 90% ya hifadhi hiyo dunia nzima. Kuna lithium na graphite ambayo ipo Madagascar, Tanzania na Mozambique. Kuna manganese ambayo South Africa na Gabon ndo top producers. Sasa angalia hizo nchi zote ambazo nimekutajia. Kuna migogoro, hakuna migogoro? Mozambique vipi? Tanzania vipi? Madagascar vipi? South Africa tunajua migogoro yake na Trump na Congo vipi? Sasa kuna dot moja muhimu sana ambayo nataka nikueleweshe, na kuna mstari ambao nataka to read between the lines. Jiulize, imekuwaje hivi vitu ambavyo ni rare earth minerals ambavyo vina umuhimu, ndani ya miaka 10 tu tumetoka kuproduce 0.1% mpaka tumefika 10% ndani ya miaka 10 tu. Lakini miundombinu yetu inachukua miaka, elimu zetu zinachukua miaka, miradi yetu ya maji inachukua miaka na miongo, miradi yetu ya umeme inachukua miaka na miongo. Na kuna watu ambao bado wana colonized mindset, wanakwambia kwamba alipokuwepo mzungu katujengea barabara na reli na baadhi ya miundombinu. Sasa naomba nikuoneshe kitu kimoja. Angalia hii ramani, niambie unachokiona ni kitu gani? Hiyo mistari yote ambayo unaiona hiyo ni reli na miundombinu. Imeunganisha Afrika? Hapana. Imeunganisha miji? Hapana. Alafu yote inaelekea wapi? Yote inaelekea bandarini. Hawakujenga miundombinu, walitengeneza pipeline. Pipe kwa sababu ya kuchukua na kusafirisha raw material pamoja na minerals za Kiafrika. Zote zimeelekea bandarini. Kwa hiyo unachotakiwa kujua, hawakujenga miundombinu, walijenga mfumo wa kuextract, wa kuchukua malighafi pamoja na madini. Lakini miradi yetu sisi ambayo inatufaidisha sisi hawaitaki na wanaipinga. Na tunaenda kwa facts and logic. Wangapi ambao wanajua sisi wakati tunataka kujenga pipe hii ambayo imetoka Uganda mpaka Tanga, tulienda kuomba msaada tukanyimwa? Wangapi wanajua kwamba Mawakala wa mabeberu ndani ya Tanzania, Kenya walienda mpaka Ulaya kushtaki na kupinga ile pipeline isijengwe kwa kisingizio cha nini? Kama kawaida, haki za binadamu. This time wakasema haki za wanyama na uhifadhi wa mazingira. Nikuulize, yupi muhimu? Mtanzania, Mkenya, Mganda afe njaa kwa sababu ya kulinda mti, kwa sababu ya kulinda chura? Mnakumbuka ishu ya Stiegler's Gorge ambayo imekuja kuwa bwawa la Mwalimu Nyerere? Kuna ishu ya chura. Miundombinu ambayo ina faida na sisi huwa hawaikubali na wanaipinga. Miundombinu ambayo ina faida na wao ndo wanawekeza. Wafuatilia tu, ukiona wamewekeza sehemu, iwe ni reli, iwe ni barabara, iwe ni port na vitu vingine, fuatilia, utakuja kugundua kwamba ni kitu ambacho kina maslahi nacho. Lakini kitu ambacho kina maslahi na sisi huwa wanatupinga. Ethiopia walienda kuomba mkopo, wakazunguka kote ambapo wanatoa mikopo, wakanyimwa kwa sababu ya damu yao. Rais wao damu ni bwao. Rais wao akaambia msitutanie, akakaa na Waethiopia. Na ndio maana huwa ninasema sana kuna umuhimu wa serikali kushirikiana na raia. Akakaa na Waethiopia akawaambia, sikilizeni, hili jambo lina muhimu kwetu, tulifanye wenyewe. Akatoa bonds za Ethiopia. Waethiopia wakanunua, wamenijenga ile damu kwa miaka 15 mpaka sasa hivi imekamilika. Na japo imekamilika, jinsi wanavyoripoti bado wanairipoti negatively, lakini Ethiopia is very proud. Hata mimi nawaunga mkono kwa walichokifanya. Kwa hiyo ukifuatilia miundombinu wanayowekeza, na mfano mdogo ni huu, kutoka 0.5% mpaka 10% ndani ya miaka 10, lakini maji yetu bado, umeme wetu bado, miundombinu yetu bado. Juzi Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akasema tutengeneze network ya reli ambayo itatuunganisha, standard gauge iende mpaka kwenye mpaka wa Uganda, Uganda ipokee aipeleke kwake.
Kuelekea Murongo na kwenda mbele ndani ya Uganda. Hilo ni ombi letu tumewapa ili kuunganisha sasa. Ile reli ilikusudiwa kwenda Burundi na DRC. Sasa tunapeleka mpaka Lusahunga ili Waganda waunge pale kwenda kwa mbele na kurahisisha usafirishaji wa bidhaa. Lakini vivyo hivyo, kama mnavyoelewa, meli yetu MV Mwanza imeanza kufanya kazi ndani ya ziwa na bila shaka inakwenda kuhudumia Uganda.
Tuwe tuna network. Na hivi ni vitu tulividiscuss mimi na Henry kwamba kunatakiwa kuwe kuna ramani ya miundombinu ya interconnection kati ya East Africa, kwa sababu sisi ni hub, lakini tunapigwa sana vita. Hii reli yetu yenyewe sisi hapa SGR inapigwa sabotage wenyewe ndani kwa ndani, na watu ambao wako mbele kupinga maendeleo ya hivi vitu kwa either kauli ya haki za binadamu au uhifadhi wa mazingira ni wenzetu wao wao. Na wanakimbilia wapi? Wanakimbilia Ulaya. Kwenye bomba la gesi ambalo linatoka Uganda kuja mpaka Tanga, mnakumbuka? Sio Watanzania, sio Waganda na Wakenya ambao walienda EU kwenda kushtaki, si ni wenzetu? Walikimbilia wapi? Kwa nani? Kwa huyo huyo mbwa mwitu ambaye anataka tutafune sisi. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuna umuhimu sana wa kuelewa, na ninaona kuna umuhimu sana wa kuja kufanya Fikra Zinduka, na mimi inshallah ni moja ya vision yangu na mwenzangu Henry kuja kufanya the next Fikra Zinduka, kwa sababu nilisema kuna ukoloni wa aina tatu. Wa kwanza tumeshaondoka nao ambao ni ukoloni wa kimabavu. Tumebakiza ukoloni wa kifikra ambao juzi kwenye Fikra Zinduka kazi iliyofanyika ni kumfungua angalau kidogo Mwafrika na Mtanzania ajue aina ya ukoloni wa kifikra ambao bado tunayo. Lakini kuna ukoloni wa kiuchumi ambao ndo kuna katika safari zangu nimekutana na wabobezi Kenya, South Africa, Ivory Coast na kwengineko ambao ni wataalamu. Unajua bahati mbaya watu hawajui. Utamsikia mtu anasema miaka 60 hatuna maendeleo, hakuna chochote. Unaijua Washington Consensus na madhara yake? Unaijua rights of withdrawal? Unaijua terms and condition ambazo sisi tunapewa za mikopo yetu? Unajua ni mashirika gani ambayo ndo yanafanya rating ya credit score? Yote haya hatuyajui, alafu tunabaki kulalamika. Na nikisema haya najua na sisi tumeplay part yetu kwamba kuna ufisadi, kuna madudu, lakini kazi inayofanywa na viongozi wetu ni kubwa kuliko ufisadi ambao hupo, na hii haijustify ufisadi. Au kuna viongozi wachache ambao si waadilifu, Lakini viongozi na wafanyakazi wa umma ni wengi ambao ni waadilifu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, Mungu akijalia, kwenye the next Fikra Zinduka tuje tuliongelee hili upande wa kiuchumi. Ndio maana nimetaka nikueleweshe hizi rare earth minerals zinatumika wapi na kwa nini ndani ya muda mfupi sana zimeweza kuwezeshwa ndani ya miaka 10 tunafikia 10% ya output au uzalishaji wa dunia. Mwana Fuse, join the dots, read between the lines. Fikra Zinduka, decolonize your mind. Na ndo maana inakuja very soon leo Tanzania. You deal with the negative, I deal with the positive. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni facts and logic. Sijui una join dots? Sasa nataka tuingie kwenye upande wa geopolitics side. Technology is the superpower battleground. Teknolojia medani ya vita ya superpower. Na hii inathibitisha kuwa mbele ya mahasimu wao inabidi udhibiti madini haya, na hapo ndo mtiti ulipo. China ndo kashika soko akiwa anazalisha 70% up to 90% ya soko la rare earth minerals. Hii haimfurahishi mahasimu wake kama Marekani na Ulaya. Hawataki kuendelea kuwa mtegemezi wa Mchina. Kwa hiyo wanafanya mambo mawili: kutafuta vyanzo mbadala, cha kwanza. Cha pili, kumtoa Mchina alipo pale inapowezekana. Panama Canal tunafahamu ametaka kumtoa. Venezuela tumeona, Brazil tumeona. Sasa zingatia maneno ambayo anakuja kuambia. Kuna machimbo 8 yataanza kuzalisha soon hapa Afrika, ikiwepo, piga mstari, Angola, Malawi, Afrika Kusini na Tanzania, zikitegemewa kuanza mwaka 2029, ambazo zitachangia 9% ya hizi rare earth minerals duniani. Sijui unanielewa? Sasa okay, swali mtu anaweza akauliza, je, hii inamtisha Mchina? Kisoko hapana, kwa sababu kwa kipindi cha karibuni soko la ndani ya China linatumia mzigo wote wa uzalishaji wa rare earth minerals kwa Mchina. Ila kiushawishi anapoteza karata kidogo, lakini sio kubwa sana. Bado China ndio muuzaji mkuu wa refined rare earth minerals, kwa sababu amewekeza muda mrefu sana, alikuwa yuko mbele ya wapinzani kwa muda mrefu sana. Process ya kusafisha amewazidi almost 10 years, so bado wanamtegemea. Mchina aliona soko mapema, akawekeza, akalidhibiti. Wakati Ulaya na Marekani walikuwa wameng'ang'ania kwenye mafuta, Iraq, Afghanistan, Syria, Libya na kwingineko. Sasa kwa Afrika ni hatari, lakini kuna fursa. Hizi nchi zina nguvu na ni makampuni makubwa yenye kutaka haya madini na huwa wako very aggressive. Sasa haya yote yanaanguka kwenye vitu viwili: uwezo wa kiongozi wa nchi hiyo kunegotiate, cha pili support ya raia wa hiyo nchi kwa serikali yao. Mmenielewa? Na waambia Waafrika wenzangu, Watanzania wenzangu, njia pekee ya sisi kujiandaa kwa colonialism 2.0, cha kwanza ni serikali thabiti, adilifu, yenye kushirikiana na wananchi wake. Cha pili ni viongozi wenye kuinspire uzalendo kwa taifa lao. Cha tatu ni raia wazalendo wenye kujitambua. Nchi yoyote ambayo iko tayari kulipa gharama hizi itakuwa ni nchi ambayo iko huru, itakumbana na misukosuko. Sasa namalizia kwa kusema, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Afrika, tuna mapungufu yaliyopo, ni kweli. Tuna shida zetu, ni kweli.
Tuna matatizo yetu ni kweli, ila hakuna ambacho hakiwezi kukaa chini na kutatuliwa. Na ili mufikie mwafaka inabidi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Afrika, unajua ukiwaambia watu wakae, wapatane, washirikiane, waungane, kuna watu wa gari jekundu ambao kuna maneno ambao wanachagua kusikia, mengine hawachagui kusikia. Nimeshasisitiza mara nyingi, tuna mapungufu yetu, tuna shida zetu pande zote, kwa sababu kuna baadhi ya pande huwa wanaona kwamba wao hawana makosa yote, wako right 100%. Na ni moja ya hatari kubwa sana. Juzi kwenye Fikra Zinduka nilielezea na niliquote ambacho Bwana Friedrich Nietzsche anasema, the most dangerous form of blindness, upofu ambao ni hatari zaidi, is believing, ni wewe kuamini your perspective is the only reality, kwamba unachoona wewe ndo ukweli pekee. Kwa hiyo huko tayari kusikia njia nyingine yoyote, wala kauli nyingine yoyote, wala mtazamo mwingine wowote. Na ndio maana kwenye interview na Azam nilielezea tofauti na umuhimu wa kutofautisha perspective and perception. Ni muhimu sana, hakuna ambacho kinatutafuna sisi kama hii. Na nimalizie kwa quote moja tu ambayo ni ya Renali Indoctrination. Anasema hivi, watu wengi, na huu ndo ukweli, yani kila mtu ajitathmini nafsi yake. Renali anasema hivi, watu wengi hawataki ukweli, wanataka kuwa sawa. Sijui mnanielewa? Na huu ndo ukweli ambao ndo unatutafuna sisi. Alafu angalia pande zote ambazo zinagombana, wana shida hii. Hakuna mtu ambaye anataka kuwa kweli, anataka kuwa sawa. Na ikiwa ukweli, Renali anaendelea, na ikiwa ukweli utazuia wao kuwa sawa, yani ni kwamba ukweli umekuja, facts and logic zimekuja ambazo zimenyooka, lakini hizo facts and logic zinamzuia yeye kuwa sawa, zinadhihirisha kwamba amekosea au hayuko sahihi. Anafanya nini? Sikiliza anachokisema. Akili zao zitafanya kitu kisicho cha kawaida. Kitu gani bwana Renali? Watafunga, watakataa. Na kulingana na mwanafalsafa Chris Renali, hii inapotokea tunapaswa kuanza kuita indoctrination. Indoctrination ni pale ndio kwa lugha nyepesi ni kuwa brainwashed. Wewe umekuwa brainwashed kiasi kwamba ukiambiwa kwamba mfano hawa wazungu ambao tunaambiwa twende kwao wanakula watoto, viongozi wao wanaua, viongozi wao wanabaka mabinti wadogo, viongozi wao wanalawiti vijana, viongozi wao wanatoa kafara, hauko tayari kukubali kwa sababu ushakuwa indoctrinated. Unakataa ushahidi na kung'ang'ania kile ambacho unakijua au umeambiwa. Katika kazi yake ya juu ya epistemolojia ya kijamii, Renali anasema kuwa ufundishaji sio tu kwa kile unachoamini, lakini jinsi imani hiyo inavyotiwa muhuri kutoka kwa walimwengu wengine. Ni ngome ya kisaikolojia ambapo mlango ndani na nje hukaa kama kizuizi. Jamani, hivi vitu ni hatari sana. Malcolm X anasema, the greatest confusion is not knowing who you are. Kuchanganyikiwa kulichokukubwa, kuvurugwa kulichokukubwa, sio kwamba ni kutokujua wewe ni nani. When a man defines himself, pale ambapo mtu anajitambua yeye, no system can control him. Hakuna mfumo ambao unaweza ukamcontrol, ukamwendesha. When others define him, pale ambapo watu wengine ndo wanampa utambulisho, wanamvisha utambulisho, he becomes easy to manage. Anakuwa ni mwepesi kuwa manage. Leo hii nishaweka ushahidi ambao uko beyond reasonable doubt. Mkuu Khan ambaye ndo mkuu wa ICC, mahakama ya kihalifu ya dunia ya kimataifa,
This court is built for Africa.
Mahakama hii imetengenezwa kwa ajili ya Afrika and thugs like Putin, na majangili kama Putin. Anasema kaandikiwa email na maseneta wa Marekani kwamba mahakama hiyo imetengenezwa maalum kwa sababu ya viongozi wa Afrika. Sio maneno ya DJ Sma, ni kutoka kwa Khan ambaye ndio mkuu wa ICC. Lakini sisi bado tunaamini kwamba hiyo ndo sehemu ya kukimbilia na wanachoamua wale ndo sahihi. Sijui unaelewa? Ndo hapa anachosema Malcolm X, when others define him, pale ambapo watu wengine watakuwekea utambulisho wewe, you become easy to manage, unakuwa ni rahisi kuwa controlled. Kwa hiyo nachoweza kuambia ndugu zangu wa Kiafrika na hususan Tanzania, tunaingia kwenye colonialism 2.0, na this time hawaji kishikaji. Tumemsikia Marco Rubio, tumemsikia Trump hafuati sheria za nani,
Do you feel your administration needs to abide by international law on the global stage?
Yeah, I do. I do. But it depends what your definition of international law is.
tumemsikia Erik Prince na wengine wote ambao nimewekea ushahidi huko hapo, mmeuona. Wanarudi, wanakuja kutawala, na wale huwa siku zote wakija wanakuja kutafuta house negroes
The black man thinks that if he becomes a better house, the white man will be more merciful to him.
ambao ndio vibaraka wao. Kwa hiyo tuwe makini na hawa, tuweze kuwaangalia na kuwajaji. Huyu mtu anamsema nani na huyu mtu hamsemi nani. Ukitaka kujua bosi wa nani ni nani, angalia yule ambaye huruhusiwi kumsema. Alafu anatupeleka wapi? Naomba nimalizie. Tuna matatizo yetu Afrika, tuna migogoro yetu. Tukae kama taifa tu ya sort kwa njia ya dhati ya kusort. Kuwe kuna room kila mmoja aende kwa sababu ya kucompromise, au yuko tayari kusogea hatua mbili tatu ili kufikia mwafaka. La sivyo, wakati sisi tunapambana wenyewe kwa wenyewe, tutajikuta kwamba tutatawaliwa, alafu tutakuja kujuta kwamba hivi kwa nini hatukushtuka mapema? Kwa nini hizi tofauti zetu hatukuziweka pembeni ili tuanze tuweke pembeni au tupatane ili kujiokoa kwa pamoja? Wana Fuse, fikra zinduka. Na ninamalizia kwa sababu ninajua wapo watu wa gari jekundu ambao watasema kulia, kushoto, nini. Nimeweka ninachokiweka, nimeweka ushahidi nilioweka, nimetoa maoni yangu, nimefanya reference, mengine niliyoyasema kabla ya muda umetoa majibu, na hapa namalizia kwa kusema muda utatoa majibu. Sisi kama taifa tuamue, tunapokuja kutawaliwa, tunataka tuwe taifa moja imara au tunataka tuwe tumevunjwa vunjwa? Sio kuvunjika vunjika, tumevunjwa vunjwa, alafu tutawaliwe kirahisi. Na naomba nikwambie kwamba hata wakati wa ukoloni kuna mataifa ya Afrika ambayo yalikuwa na umoja, yalikuwa ni majasiri, yaliweza kupambana na hao wakoloni na wakawakalisha na wakaepuka kutawaliwa. Henry alielezea kwenye platform ya Fikra Zinduka. Kwa hiyo the choice is ours. Wana Fuse, wana SNS, namalizia kwa kusema ni mwezi mtukufu. Mungu atupe hekima, Mungu atupe busara. Viongozi wetu Mungu awape hekima, awape busara, awape rehema, awaongoze. Raia Mungu awape hekima, busara, na tuweze kufata njia zilizo sahihi. Tuweze kufanya njia ya kurekebishana wenyewe kwa wenyewe. Mapungufu yetu na shida zetu tutazisolve. Nishai kuelezea kwamba key is dialogue. Mimi nimesha solve matatizo mengi sana ambayo nimekutana nayo na watu ambao wako kwenye nyadhifa tofauti kwa kufuata dialogue cha kwanza, lakini kwa kufuata utaratibu. Tunapokaa huku pembeni alafu tukawa tunalalamika, hatufuati utaratibu na hatuko tayari kufanya dialogue, tutajikuta tunaingia kwenye lile kundi ambalo ndo linapiganiwa. Wallahu alam. Naomba Mwenyezi Mungu atusamee ambapo tumekosea. Mwana Fuse, ningependa kujua unasikiliza kutoka wapi. Kama kawaida, nitoe shukrani kwa supporter namba 1 tangia day 1 wa Fuse, Karoli Msango. Mungu akubariki ulipotoa.
Ayub Chinjala, Mungu akubariki ulipotoa. Baraka Leonard, Mungu akubariki ulipotoa. Kutoka Sweden, Thuns, jina halijatokea, nashindwa kujua. William Kiola kutoka USA, Mungu akubariki ulipotoa. Isa Isa, Mungu akubariki ulipotoa. David Komba, Mungu akubariki ulipotoa. One love. Tukutane kwenye comment section. Watu nachotaka wa Afrika waamke kwamba tumeingia kwenye Scramble for Africa 2.0.
Okay.
Tupo kwenye, yani tuko kwenye live. Ndo hicho unachokiona huko, kuna China huko, kuna Urusi huko, kuna Ufaransa huko, kuna nini. Ufaransa kafukuzwa huku, huku Marekani kaingia huku, huku Israeli kaingia huku, huku Ufaransa kaingia huku, huku Belgiji. Ndo hicho kinachoendelea. Kwa hiyo ukituliza akili, ukifuatilia, utakuja kugundua kinachoendelea. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue. By the way, nilishasema nyuma na ninarudia tena. Kinachotengenezwa sasa hivi Afrika ni kuzidi kuigawagawa Afrika. Yaani Kongo, msishangae very soon na yenyewe ikigawiwa kama ilivyofanyika kwa Sudan. Libya vile vile vile. Tanzania pia msishangae wakifanikiwa wanachokitaka, ukashangaa Tanzania pia imevunjwa vunjwa na kwengineko. Huu ndo trend ambayo inakuja kutokea, kuvunja vunja. So Nigeria pia kuna uwezekano wa kutaka kuvunja Nigeria. Na Nigeria kuna sababu kuu mbili. Ya kwanza ni kudhibiti States of Sahel, Mali, Niger na Burkina Faso. Lakini hiyo ni kipande kidogo. Mchezo mkubwa ambao hamuambiwi, eneo ambalo limeshambuliwa na Marekani na Tomahawks linaitwa Sokoto. Kuna kitu kinajulikana kama white gold, dhahabu nyeupe yenye thamani ya bilioni 34 za Kimarekani. Yaani kuna lithium, tena sio lithium ya kawaida, ni high grade. Au nikueleweshe tu, lithium ile inahitajika na makampuni ya Marekani, kina Tesla, kina Apple, kina Google, kina Microsoft na wengineo wengi wanahitaji hiyo. Shida inakuja wapi? Ni kwamba Mchina ameshawahi, Kashakula mikataba zaidi ya asilimia 80 ameikamata Mchina. Mwaka jana peke yake amewekeza 1.4 billion US dollars katika eneo hili. Sijui unaelewa, hichi ndo kinachoendelea pale. Na kama mumeona, chini ya serikali ya Trump, Marekani imebadilisha mbinu zake tofauti na marais waliopita. Tayari ashasema Afrika ni shithole. Ukishamtambua hivyo, unaona kwamba huyu hastahiki hata kuongea naye wala hastahiki kujadiliana naye. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi hawaji kuomba, wanakuja kimabavu, kuchukua kwa nguvu. Na ndo kilichotokea hata kwetu hapa Bongo, lile deal la uranium, deal la Tazara, kuna gesi. Juzi nimekaa na kuongea na balozi wa Urusi, video ipo hapa, mnaweza mkapitia. Alisema wao pia wana interest katika LNG ambayo ndo ile deal tatu ambazo ni za kistrategy katika press release ambayo niliichambua mimi kwa mara ya kwanza, alafu nikaja nikaichambua tena na wakili msomi Henry Mwinuka. Urusi pia anaitaka ile. Sasa hapa ndo unakuja unakutana na wasaliti na wahaini wanaojitambulisha ni Watanzania, kumbe ni mawakala wa nchi za kikoloni, wanatumika kwa sababu ya kuleta hizi vurugu ili hivi vitu viende. Ndo kama vile Somaliland, vibaraka wao wamepokea kutambulika na taifa la bluu. Israeli anataka kwa sababu ya kuidhibiti Houthi, lakini sitotaka kurudia niliyoyasema, na ili watu wanielewe ninachokisema, na shauri waende wakaangalia makala alafu ndo wasikilize, na hii itawapa kuna nini. Ila kuna part moja ambayo nataka watu waelewe. Kwenye eschatology inatakiwa Zionist Israeli ndo iwe taifa dominant force, Pax Judae ndo iwe taifa ambalo litaongoza dunia, na wanamsubiri masihi wao, their Messiah, ambayo sio Nabii Isa kwa Waislamu wala sio Yesu Kristo kwa Wakristo. Wao wanayo mwingine. Kwenye Talmud inasema kwamba Yesu yuko motoni, anachomwa kwenye chungu cha moto. Kwa hiyo hawakubaliani kabisa na Nabii Isa kwa wao. Sasa kwa hiyo kwenye wao wanamsubiri masihi wao ambao ndo mpinga Kristo au Masihi Dajjal. Na kutokana na eschatology kwa ufupi, wao ndo wanatakiwa wawe ni dominant power. Na so far kwa ajili ya ujenzi wa Third Temple kuna kafara ya ndama mwekundu imeshafanyika, nishaiongelea hiyo. Kwa hiyo wako kwenye hatua za mwisho kwa sababu ya kuitekeleza hiyo. Kuna the Greater Israel, kadri siku wanavyoenda wanazidi kutafuna maeneo mengine. Ila ili wao wawe dominant inabidi kumdhoofisha Marekani ili wao ndo wanyanyuke. Na wameanza kwa kumdhoofisha Ulaya. Nilielezea kwenye Rand Corporation, moja ya malengo ya kuanzisha vita vya Ukraine ni kwamba Ulaya alikuwa anafanya vizuri sana na alikuwa utegemezi wake kwa Marekani umepungua. Kwa hiyo ile ilikuwa ni moja ya njia ya kumdhoofisha Ulaya ili arudishe utegemezi wake kwa nani? Kwa Marekani. Na sasa hivi ndo tumeona Marekani akimwambia kitu Ulaya, Ulaya hapingi kwa sababu ni tegemezi kwake, ikiwepo kuchukua kutegemea nishati na vitu kama hivyo. Na ndio maana moja ya sababu anataka nishati ya Venezuela, na ndio maana anataka LNG ya kutoka Tanzania ile strategic na vitu vinginevyo. Kwa hiyo yeye ndo amechukua deal ya kusupply Ulaya na hivyo vitu. Sasa Ulaya ameshadhoofika. Ukiangalia Marekani hawako vizuri, kila siku kuna machafuko ndani, kuna vurugu, anatakiwa adhoofishwe. Alafu Zionism ndo inyanyuke iwe ndo dominant force, na wanaelekea huko. Sasa wamekuwa wako active Afrika, yani washaanza kuplay their role na wamekuwa wako active Afrika. Na hizi ni dot, kuna watu niliwaambia off camera several times, na sasa hivi ambao wataona hiyo wataniambia, watakuja kuthibitisha kwamba kweli SMA ulituambia. Niliwaambia hata mchezo uliochezeka Tanzania ni kati ya Mossad, Tech na wazee wa People's Power. Hawa watatu ndo waliohusika na mchezo ambao umechezeka kuanzia tarehe 29 na kinachoendelea, pamoja Na kuu iliyofanyika ndani ya Chadema kumtoa nani? Mbowe. Kwa sababu Mbowe ni mtu ambaye ni mpinzani lakini ana misingi yake. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kumshawishi kufanya baadhi ya vitu ambavyo wanataka avifanye. Angalia Zambia. Pia teki ya kule iliitisha maandamano mwezi ule wa 10. Ina connection gani na hii? Zambia baada ya miaka 52 wamefungua ubalozi wa Israeli Zambia. Sijui una join dots. Kwa hiyo wamefungua balozi less than 3 months. Wameibuka teki wa kule, Katoliki wa kule, kimeanza kuanza na wakaanza kutaka kuitisha maandamano na. Kwa hiyo ukianza kujoin dots, kuna coalition ambayo ipo kati ya hii taasisi ya kidini, wazee wa Tel Aviv na baadhi kwa kwetu ni wazee wa People's Power, lakini mwenye uwezo wa kujoin dots anaweza akajoin dots. Kwa hiyo kwetu kuna hii utatu huu hapa. Zambia tumeona baada ya kufunguliwa ubalozi less than 3 months. Rwanda kanisa pia lilihusika na actually kiongozi wao, papa wao aliombea msamaha kwa kuhusika kule. Sasa inakuja doti nyingine ambayo ndio Somaliland. Kwa hiyo ukianza kujoin dots unaanza kuona jinsi Tel Aviv anavyocheza hii michezo huku. Kenya, fuatilia pakati. Yaani Kenya ndio FOB, Forward Operating Base, na nishasema. Na wewe shahidi, wakati tuko hapa niliongelea Ford kabla hata ya kuibuka watu kuanza kuongelea Ford katika midomo yao. Wewe ni shahidi, tuliongelea hapa.